Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Wewe unataka kuniambia Young African ni bora sana golini akiwa na Khomeini kuliko akiwa na Djigui Diarra kimbinu?
Yeah.
Obviously, yani tuwatengeneze wetu wawe bora ili washindane na hawa bora ili tupate aliye bora zaidi. Lakini kusema tuwaondoe walio bora ili wetu wawe bora ni sasa mtoto wako darasani unataka afaulu vizuri. Sasa wewe unachoenda kufanya unaenda kumteka mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, abaki wa kwako ameshika nafasi ya tano ili ndo awe kiongozi wa darasa. No, inatakiwa umpe competition kwamba wewe soma kama anavyosoma hawa ili nawe iwezekana uwe nambari uno. Lakini kusema umteke anayeshika nafasi ya kwanza, umteke nafasi ya pili, ya tatu ili mtoto wako anayeshika nafasi ya tano ndo aongoze. Haijawahi kuwa sahihi.
Edo Kumwembe ametoa maoni yake naye kuhusiana na hili. Kuna andiko lake ambalo aliandika, alisema kwa nini tuweke sheria kutokuwepo na makipa wa kigeni nchini? Kwangu ni wazo la kipuuzi. Akasema kwamba tuna makipa wazao bora sana na makipa wa kigeni wanatupotezea muda, kwamba tuige kwa Waarabu, tuna uhakika wa kuwa na makipa bora wazawa, isipokuwa waliamua kulazimisha wazo tu. Ndio kama suggestion yetu sasa ya mfano Jemedari na wachambuzi wengine ambao wamekuwa wakizungumza. Akasema kwamba tukiwahakikishia namba makipa wazawa bila ya ushindani wowote wataziimarisha klabu zetu, kwamba tuwanyime wenye pesa zao wasipate kilicho bora langoni kwa sababu ya kanuni hiyo. Aishi alikaa miaka mingi langoni, mechi kibao za kitaifa za ndani hatukuwa na wasiwasi. Alipangwa kwa uzawa au kwa ubora. Vijana washindane kwa ubora. Alisema, akasema wakiondolewa kwenye ushindani nadhani watarizika zaidi. Kama Mwarabu aliweka hiyo kanuni ni kwa sababu alikuwa na products zilizo bora zaidi kuliko wageni. Yaani unikataze kula pilau kwa sababu taifa alipandishe bei ya mahindi? Na kwa nini sio washambuliaji tupo kwa makipa? Mbona Mzize anacheza, Musonda anakaa benchi? Mbona Asante Kwasi alimkimbia Shabalala? Huyo ni Edo Kumwembe.
Gift Fred alimkimbia Job na Baka. Mamadou Doumbia vivyo hivyo.
Kamkimbia Jobu na Baka.
Viungo wengi walikuja Simba akaondoka akamwacha Jonas Gerald Mkude. Why? Kwa sababu alikuwa mzawa.
Washambuliaji wengi ambao walioenda, yes.
Alikimbiwa pia John Bocco.
Boko pia
Alikuwa anapendelewa au alikuwa anampa mwalimu rushwa kwamba mimi natakiwa nicheze, lakini quality ya Boko ilikuwa inaamua matokeo.
ilikuwa ni uzao. Kapombe kacheza season ngapi Kapombe?
Mimi kuanzia 2016, si ndio? Mpaka leo 2014.
Acha ubora uamue.
Ni zaidi ya miaka 8 mpaka 7. Shomari Kapombe mpaka leo anacheza kwenye upande wa kikosi cha Simba. Mimi naamini kama alivyozungumza Edo kwamba inabidi mtu aondolewe kwa ubora, si ndio? Ukiangalia misimu miwili Djigui Diarra amekuwa bora zaidi kwenye upande wa ligi yetu, lakini msimu uliopita amekuja ameondolewa na nani? Na Ley Matampi. Huu ndio ushindani ambao sisi tunaohitaji kuona. Lakini ukiachana na Diarra baada ya kuingia kwenye upande wa ligi ya Tanzania, tunamzungumza Aishi Manula ambaye alikuwa ni Tanzania 1, yani golikipa bora wa ligi zaidi ya misimu 4 mpaka 5, si ndio? Na sio kwamba hakukuwepo na magolikipa wa kigeni, walikuwepo, lakini walikuwa wanashindwa kufikia hizo level. Sasa hivi tunaizungumza Simba ambayo imeweza kusajili makipa wa kizawa wa kigeni ni kwenye hii misimu miwili, kwa sababu kipindi ambacho akiwa anaishi ushawahi kuiona Simba imesajili golikipa wote wa nje? Hapana. Yaani sokoni wameanza misimu hii miwili baada ya Aishi kuanza kuwa na injuries za hapa na pale, ndio imebidi waingie sokoni kuanza kuchukua magolikipa wa kigeni. Kitu ambacho naamini walikuwa hawachukui magolikipa wa kigeni kwa sababu ya quality ya Aishi Manula, kwa namna ambavyo alikuwa amefit kwenye eneo la goalkeeping. Mi pia naweza nikaungana na watu ambao wana support kwa hawa magolikipa wa nje kuendelea kubaki kwenye upande wa ligi yetu kwa sababu ya kitu kimoja tu, ni wazuri pia hata kwenye maelekezo, na hata ukiangalia engineer amekuwa anamzungumza Diarra kama ni captain wa timu, especially ikiwa inacheza. Yaani yeye ndo timu anakuwa anaiona namna gani ambayo anaweza akawa anaiset timu yetu. Na makuzi nadhani ni kitu cha msingi sana kwa upande wa magolikipa wetu, kwa sababu ukiangalia wengi hata ambao tunawataja sio wazuri kwenye namna ya kuweza kuzungumza na wachezaji. Kuna mistake nyingi zinatokea za ma central defender, Lakini unakuta golikipa mwingine yupo kimya, hatujui namna gani ya kuweza kuwagombeza mabeki zake na kuhakikisha kwamba atengeneze hatari nyingi. Lakini kwa Diarra unaona kwa namna ambavyo amekuwa ni kocha. Yaani ukiachana na Gamondi unakutana na Diarra ambaye akiwa ndani ya pitch anakuwa ndo kama ndo kiongozi wa wenzake, namna gani anatakiwa kuweza kuwapanga kwenye mipira ya faulo, unaona ndo anakuwa mtu wa kwanza kuweza kuwahimiza kwamba tukae sehemu hizi, sehemu hizi na sehemu hizi. Kwa hiyo mimi naamini hawa wamekuja kuweza kuongeza ubora. Na Jemedari alizungumza kitu kimoja kwamba pesa inapoongezeka na matumizi ndo yanafanyaje? Yanaongezeka.
Yanaongezeka.
Na ukiangalia uhalisia upo, KMC msimu uliopita walikuwa na kocha, walikuwa na kipa mzawa. Baada ya pesa kuongezeka wamemtoa mzawa, wameleta golikipa wa kimataifa ambaye huyo mzawa ndo ameenda kwenye klabu ya nani? Ya Jemedari Saidi. Kwa maana ni kwamba ukiwa na pesa utahitaji pia mafanikio. Haiwezekani hii leo Mo ambaye mara nyingi anaiwaza hatua ya fainali au hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League ukamwekea limitation ya wachezaji, kitu ambacho naamini kinaweza kikawa sio bora sana. Kama tunawaza siku moja kuanza kushindana na Mamelodi, kushindana na National Al Ahly, lazima tuwekeze pia kwenye upande wa mpira wa miguu.
Kwa miguu.
Mimi naona haina haja sana hii hoja. Na kwa nini tu kwenye timu ya taifa tutake tuitengeneze kupitia Simba, Yanga na Azam? Hizi timu zingine zina kazi gani? Kwa nini tusichukue wachezaji kupitia na hizi timu zingine? Ukiangalia England sasa hivi wana almost zaidi ya misimu 6, si ndio? Angalia kipa namba 1 hatokei hata kwenye hizi timu 6 bora za juu, ni Jordan Pickford. Timu yake mara nyingi unaikuta kuanzia nafasi ya 7 kushuka chini huko, lakini ndo golikipa namba 1 kwenye upande wa timu ya taifa ya Uingereza. Mimi naamini issue ya wachezaji wa timu ya taifa sio mpaka lazima wacheze Simba na Yanga pamoja na Azam. Hata huku tunaweza tukachukua wachezaji na bado wakawa bora zaidi.
Okay. Sawa, Kipre Junior amezungumza kutokea huko huko alipo Algeria. Amesema amezungumzia Azam baada ya kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa. Amesema sijashangaa Azam kuondoshwa mapema kimataifa. Ninachofurahishwa nacho ni namna ambavyo timu inaendelea kuimarika na nguvu mpya zinazoongezwa kikosini. Na ione ikifanya vizuri msimu huu na kupata uwakilishi kimataifa. Huyo ni Kipre Junior. Hivyo ndivyo ambavyo anaiona Azam baada ya kuondolewa kwenye michuano ya kimataifa.
Imeimarika Azam. Well, it's too early. Wamecheza mchezo mmoja tu kwenye ligi. Lakini pia kwenye michuano ya Champions League,
Mechi tatu za kiushindani.
Champions League walishinda mechi moja, wakaenda kufungwa mechi moja, mechi moja wamesare. Ni ngumu kugundua Azam wapo wapi kwa sasa in terms of kama wameimarika au wamedhoofika, kwa sababu bado nahitaji kuona mechi 3, 4, 5 mpaka 6 mpaka 10 pengine ili kujua kama wameimarika au bado wako dhoofu bin hali. Lakini kwa hichi kidogo tulichokiona, mimi sidhani kama Azam wameimarika kuliko walivyokuwa last season, kwa sababu wamempoteza Kipre ambaye alikuwa amongst top assister last season. Lakini pia alikuwa mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na perform vizuri ndani ya klabu ya Azam. Walimpoteza Prince Mpumelelo Dube, lakini pia hawajashinda game kwenye mechi yao ya kwanza kwenye ligi. Kwangu by far sidhani kama hata wale ambao maingizo mapya yaliyoingizwa kwa ajili ya kuchukua nafasi za hao wakina Kipre bado hajanionyesha kwamba ni kweli Azam wanatakiwa kuwa na uhakika kwamba yale mashimo ambayo yalikuwa na ambayo ameacha Kipre atafukiwa, kwa sababu sijaona bado kile ambacho wako nacho. Nimeona kwa kidogo, lakini sijaona ile level ya Kipre Junior. Kwa hiyo nafikiri nitahitaji muda kujua kama Azam wako kwenye right track ama wameanguka, lakini kwa hichi kidogo nilichokiona sidhani kama Azam wameimarika kuliko msimu uliopita.
Okay. Well, mnaona umeimarika sehemu kama vile unavyoona ya Kipre.
Wameanza msimu wakiwa down sana, tofauti na msimu ambao ulikuwa umepita, kwa sababu hata namna ambavyo wanavyocheza unaona kabisa kuna vitu ambavyo vimekuwa vina miss kwenye upande wa timu yao. Sijajua, labda pengine yalikuwa ni maelekezo ya mwalimu, either wachezaji tu wenyewe walikuwa wanaamua kucheza vile, either miili bado haijafunguka baada ya kupata mazoezi mazito kutokea katika upande wa pre-season. Pengine inawezekana tukiwapa muda zaidi, pengine tunaweza tukawaona wakirejea kwenye upande wa ubora wao. Lakini kwenye swala la kushinda ni swala jingine kwa aina ya timu ambayo wako nayo. Unajua kuna utofauti mkubwa sana wa Azam na Simba. Hii Simba ambayo tumeiona imesajili wachezaji wengi sana katika upande wa huu msimu, si ndio? Ambao tunaipa msimu Pengine msimu ujao ndo wanaweza wakaanza kutengeneza achievement za mataji, lakini mentality ya wachezaji wa Simba na wachezaji wa Azam nadhani kuna utofauti mkubwa. Ukimuuliza Faisal atakwambia dhumuni lao ni kuhakikisha wanashinda mataji, si ndio? Wanairejesha pia timu msimu ujao kwenye upande wa klabu bingwa. Lakini ukimchukua mchezaji mwingine yote, pengine Adolf au mchezaji mwingine, inawezekana yeye kushinda ubingwa akiwa na Azam, anaiona pengine inawezekana ikawa ni ndoto. Angalia wachezaji wengi ambao wamesajiliwa kwenye upande